Ni muda mwingine tena kupitia SamMisago TV, temu ya Daily Dose, na leo miongoni mwa taarifa ambazo zimetufikia na sio nzuri sana zinamhusu aliyekuwa anaishikilia rekodi ya kuwa mtu mfupi kuliko wote duniani kwa mujibu wa kitabu cha Guinness Book of World Records. Anaitwa Khagendra Magar ambaye alikuwa na umri wa miaka 27 na ambaye alikuwa ameishikilia rekodi hiyo kwa kuwa na urefu wa sentimita 67.8, ambapo rekodi hiyo alipata mwaka 2010 alipotimiza miaka 18. Sasa historia fupi ya Khagendra: alizaliwa eneo la Baglung nchini Nepal tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1992 na kufariki dunia Januari 17 mwaka 2020. Ni mtoto mkubwa wa Bwana Rup Bahadur na Diana Maya. Baba wa Khagendra Bwana Rup anakumbuka kwa kusema kuwa alikuwa mdogo sana kipindi anazaliwa na alikuwa anatosha kwenye kiganja cha mkono na ilikuwa ni ngumu kumwogesha sababu ya udogo wake. Sasa kwa mujibu wa marafiki wa karibu wa Khagendra, wanasema tatizo lililopelekea kifo chake alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya moyo, athma na pneumonia, yani homa ya mapafu kwa kipindi cha muda mrefu sasa. Miongoni mwa watu ambao wameguswa pia na kifo hiki cha Khagendra ni pamoja na mhariri mkuu wa kitabu cha Guinness Book of World Records Bwana Craig Grandey, ambaye amesema amepokea kwa majonzi na huzuni kusikia taarifa kutoka Nepal kuwa Khagendra hayupo tena nasi. Tabasamu lake angavu na moyo wake mzuri kwa kila mtu akutanaye, kama ilivyo kwa watu wafupi, maisha yanakuwa ni changamoto nyingi, na kama hivyo unakuwa na kilo 6 hujai kwenye dunia kama ilivyo mtu wa kawaida. Lakini kwa Khagendra hakutaka umbo lake dogo limzuie kufurahia maisha yake. Imekuwa ni heshima kubwa kumfahamu yeye na familia yake kwa kipindi chote ilichokuwa duniani. Mwisho wa kunukuu. Hivi sasa rekodi yake imechukuliwa na Edward Nino Hernandez alizaliwa mwaka 1986 katika mji wa Bogota, Colombia, na hivi sasa ana uzito wa kilo 10 na urefu wa sentimita 72.21. Edward Nino Hernandez anajishughulisha na shughuli ya udj huko Bogota. Na kusihi tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kuturn on notification ili uweze kupata taarifa zaidi kutoka hapa SamMisago TV.